ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سل الأيام عن أمم تقضت ستخبرك المعالم والرسوم. تروم الخلد في دار المنايا فكم قد رام مثلك ما تروم. تنام ولم تنم عنك المنايا تنبه للمنية يا نؤوم. لهوت عن الفناء وأنت تفنى فما شيء من الدنيا يدوم. تموت غدا وأنت قرير عيني من الفضلات في لجج تعوم. إلهي إلهي أنت ذو فضل ومني وإني ذو خطايا فاعف عني. وظني فيك يا ربي جميل فحقق يا إلهي حسن ظني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wapendwa waumini wa Kiislamu, awali ya yote kwanza hapana budi kwa heshima na taadhima kurejesha shukrani kwa yule ambaye kwamba ameniwezesha mimi na wewe tukaweza kutoka kule tulipotoka, tukaweza kuja katika maeneo ambayo kwamba anakumbukwa yeye, tukaweza kuja katika sehemu ambayo kwamba anaabudiwa yeye, tukaweza kuja katika maeneo ambayo kwamba nyoyo hutulia kwa wale watu waliomshiba Allah. Shukrani hizi tunarejesha kwake Jalla Jalalu, lakini bila ya kusahau swala na salamu zimfikie kipenzi chetu, zimfikie Bwana ambaye kwamba alipambana ili mimi na wewe tuwe katika mazingira mazuri. Swala na salamu zimfikie Bwana ambaye kwamba maisha yake yote aliyatoa na kupambania dini. Swala na salamu zimfikie Bwana ambaye kwamba alikuwa anatupenda sana na alikuwa anatufikiria sana. Swala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wapendwa waumini wa Kiislamu, nimepata chansi kubwa sana leo kuja kuzungumza mbele yenu watukufu wa Islam, mbele ya shekhe langu Maalim Jumaa matta'ana Allahu bihayatihi, pamoja na wazee wangu mliokuwa hapa. Hii ni fursa kubwa sana kupata mtu kama mimi ambaye kwamba ni mnyonge, sina lolote. Watukufu, kwa dakika hizi chache namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nasaha hii iwe ni nasaha kwanza yenye kunasihi moyo wangu wenye madhambi. La pili, pamoja na kuwanasihi ndugu zenu au ndugu zangu watukufu wa Islam. Watukufu wa Islam, jambo ambalo kwamba tunaendelea nalo sasa hivi, hii ni dini. Ndio unakuta hata katika hadithi iliyokuja Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema ad-dinu nasiha. Ni hadithi maarufu, kila mmoja anaijua, ad-dinu nasiha ila akhir al-hadith. Nini maana ya maneno haya? Dini ni kunasihiana. Angalia tena, imekuja ad-dinu kwa njia, yani mubtada imekuja kwa njia ya maarifa na habari yake imekuja kwa njia ya maarifa. Ulamaul balagha wanarudi wanasema ikiwa mubtada ni maarifa na habari yake ni maarifa, huishiria min turuki lhasri madinu illa nasiha, haikuwa dini isipokuwa kunasihiana. Kwa hiyo hili jambo tunalolifanya sasa hivi ni jambo ambalo kwamba ukiwasoma au ukimsoma Bwana Mtume Muhammad wakati alivyokuwa akifanya dawa, ulikuwa anapaka anabadilika kwa sababu yuko katika dini. Alikuwa hafanyi maskhara katika dawa, alikuwa hafanyi mchezo katika dawa. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yetu yawe ni yenye ikhlas, yawe yanatoka katika moyo na yaingie katika nyoyo zenu, watukufu wa Islam. Watukufu wa Islam, kwa dakika hizi chache napenda niishi na nyinyi na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bimankibayya faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihhatika limaradhika wa min hayatika limautika. Rawahu al-Bukhari. Hii ni hadithi ambayo kwamba nitapenda leo niishi na nyinyi. Mada yetu itakuwa inasema adhraru mahabbati dunia, madhara ya kuipenda dunia, madhara ya kuikumbatia dunia, madhara ya kusahau akhera. Nini madhara yake? Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatoa darsa kwa Sayyidina Umar, anamwambia kun fi dunya, kuwa katika dunia. Jamani, anaambiwa Sayyidina Umar, na ndiyo tunaambiwa sote mimi na wewe. Kun fi dunya, kuwa katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni. Mgeni anapoenda sehemu hastakiri katika ile sehemu, hatulizani katika ile sehemu, kwa sababu yeye ni mgeni, atakaa ataondoka. Sasa angalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad yanatufundisha namna gani hali ya juu zuhudi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad. Na unakuta hadithi hii, kabla tujaendelea na hapo, au ndio utaona namna gani maneno ya Mtume Muhammad zuhudi yake ilikuwa juu sana. Ndio hata siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad akaambia, ya Rasulullah, ya Habiballah, man azhadu nnas, ni yupi mwenye zuhudi zaidi wa watu? Ni yupi mwenye kuipa nyongo dunia wa watu? Yule ambaye kwamba dunia hajaithamini, yani yeye yuko kuni dunia, anafanya mambo ya dunia, lakini anakumbuka kuwa yeye ipo siku ataondoka katika ulimwengu. Anamuuliza huyu bwana, anamuuliza Profesa Bwana Mtume Muhammad, man azhadu nnas, ni yupi mwenye zuhudi zaidi wa watu? Sikiliza Bwana Mtume anajibu vipi. Sikiliza majawabu ya Bwana Mtume ni vipi. Mimi na wewe tuko katika hayo majawabu. Mtume Muhammad akaanza kumwambia yule, man lam yansa alqabra walbila, yule mwenye zuhudi zaidi ya watu ni yule ambaye kwamba man lam yansa alqabra, hajaisahau au hajalisahau kaburi, walbila, na kuchakarika, yani na kuoza na kuwa yeye atatoweka paka atabadilika. Huyu mtu ni mwenye zuhudi zaidi ya watu. Sasa mimi na wewe tujiulize, ayuha sada, tujiulize watukufu wa Islam, leo tunakumbuka nyumba zetu tarajiwa, leo tunakumbuka sehemu kama hizi. Hebu muangalie mmoja katika wale watu wema, kisa maarufu, kila mtu anakijua yuko kisa, alikuwa anaitwa Rabi'. Rabi' huyu Ilikuwa yeye kila moyo wake unapokuwa mgumu, huyu Rabii alikuwa anarudi kwenye nyumba yake, alichimba kaburi kwenye nyumba yake. Rabii alichimba kaburi kwenye nyumba yake. Kwa sababu gani? Wanasema watu wa tarikh, ilikuwa kila moyo wake anapohisi imani yake inapungua, anapohisi imani yake inatetereka, alikuwa anaenda kwenye lile kaburi, alafu anajilaza kwenye mwanandani, alafu anasoma aya zile za Mwenyezi Mungu anazosema, rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Angalia watu wema. Watu wema walikuwa hawababaiki na dunia. Watu wema walikuwa wao kazi siku zote wanafikiria maisha yao ambayo kwamba ya baadaye ni maisha ya akhera. Kwa hiyo alikuwa akijielaza afu anasema rabbi irji'uni, Mola nirejeshe mimi, la'alli a'malu salihan fima taraktu, enda mimi nikafanya mambo mema yale niliyoyawacha. Hao ni watu wema. Alafu yeye mwenyewe anajiambia nimekurejesha, yani anaiambia nafsi yake nimekurudisha, jitahidi. Wanasema watu wa tarikh, alikuwa akitoka katika lile kaburi anakuwa na hamasa kubwa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa ana wa antum, vipi mimi na nyinyi leo tuna athari kama za hawa? Kwa hiyo Mtume anaulizwa nani mwenye zuhudi zaidi ya watu? Mtume anasema man lam yansa alqabra walbila, yule ambaye kwamba hakulisahau kaburi. Na ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyokuja Mtume anasema zurul qubura, tembeleeni makaburi. Zurul qubura, tembeleeni makaburi. Tadhakkaru biha al-akhirah, mtakumbuka kwa kuyatembelea hayo makaburi, mtakumbuka akhira. Yani unapotembelea katika zile nyumba ambazo kwamba ndugu zetu washatangulia, ndugu zetu washalazwa, basi ujue na mimi na wewe ipo siku na sisi tutaenda kulazwa katika nyumba kama zile. Sasa ukifika nyumba kama zile, basi mtakumbuka akhira. Na Mtume hajaishia hapo, akasema waghasilul mauta, na waosheni wale maiti. Yani tuwe katika maisha yetu tunachukua baadhi ya mafunzo, hata kama hauwezi kufanya mambo ya kuosha maiti, ujifunze uende tu kuosha maiti. Anasema Mtume waghasilul mauta, na osheni wale maiti. Fa innaha mualajatul ajsadi alkhawiya, hakika kuosha maiti ni dawa, ni tiba ya vile viwiliwili ambavyo kwamba vimemsahau Mungu, viko vitupu katika imani. Tena wa mau'izatun baligha. Leo haya mafundisho ya Bwana Mtume lau tutayachukua na tutayafanyia kazi, wallahi tutaweza kufaulu. Leo mimi naongea, lakini pale leo nimeondoka duniani hata kuongea siwezi. Mkono leo mimi natingisha, lakini pale napoondoka duniani hata mkono sitoweza kutingisha. Yani pale unapofanya matukio kama haya na huku unatafakari, unasema huyu ni ndugu yangu, huyu nilikula naye, huyu nilikuwa nakaa naye, huyu alikuwa ni bwana mkubwa, huyu alikuwa akipita watu wanamheshimu. Leo huyu hapa, leo wanamgeuza, leo wanampeleka sehemu ambayo kwamba wanaotaka wao wenyewe watu, leo akikalishwa anaanguka. Yani ni vitu ambavyo kwamba lau tutatafakari yale maneno ya Mtume na tutayafanyia kazi, kila mtu atakuwa ni mcha Mungu zaidi. Kwa hiyo leo tuko wapi na mafundisho ya Mtume Muhammad? Leo tunaithamini dunia. Leo dunia imekuwa ndio ipo katika nyoyo zetu, dunia tumeiacha, leo inatutawala katika nyoyo zetu. Lakini angalia masahaba walikuwa dunia ipo kwenye mikono yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, anamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia, au mvuka njia. Ukiwa mtu kama hivi wewe, basi wewe utakuwa ni mwenye zuhudi zaidi wa watu. Kwa hiyo Mtume katika ile hadithi nyingine anasema yule ambaye kwamba hatolisahau kaburi tena, waathara au wataraka fadla zinati dunia, akawacha yale mapambo ya kidunia. Dunia walikuwepo wabora watukufu wa Islam, dunia walikuwepo ambao kwamba kila mfano ikiwa wabora, tuanze na Mtume Muhammad, ndio mbora wa bora. Aina sayyiduna, yuko wapi bwana wetu?
Wako wapi manabii? Wako wapi mitume? Wako wapi wabora? Hatujiulizi. Wako wapi watu ambao kwamba walikuwa na hela, matajiri, tena walikuwa na hela sawa sawa, wako wapi? Hatujiulizi. Lakini leo dunia ipo kwenye nyoyo zetu mpaka inafikia stage tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Maamun alishika karatasi akawa anazunguka na huku katika nyumba yake, mara akaingia Muhammad bin Yazdan. Aliingia Muhammad ibn Yazdan, huyu alikuwa ni mmoja katika mawaziri wake. Maamun ameshika ile karatasi, alivyomuona yule Muhammad bin Yazdan akamwambia, aqara'ta ma fiha, umesoma yaliyomo ndani ya karatasi? Muhammad bin Yazdan akamwambia, hiyo karatasi unayo wewe ya Maamun, vipi nitaisomaje? Akamrushia. Baada ya kurushiwa ile karatasi, nini yaliyomo ndani yake? Hebu sikiliza mafunzo ambayo kwamba yanatufundisha mimi na wewe kutoithamini dunia, mafunzo ambayo kwamba yanatufundisha mimi na wewe kuwa hii dunia si lolote, hii dunia si chochote. Baada ya kuichukua ile karatasi, Muhammad bin Yazdan akaifungua, akaanza kuona maneno makubwa sana, akaanza kusoma yale maneno yanayosema innaka fi darin laha muddatun yuqbalu fiha amalu al-amili, innaka fi darin laha muddatun yuqbalu fiha amalu al-amili, ama tara al-mauta muhitan biha, ama tara al-mauta muhitan biha qata'a fiha amala al-amili, ta'jalu bidhanbi lima tashtahi wa ta'mulu at-taubata min qabili. Sema walmautu yati ba'da dha baghtatan ma dhaka fi'lu alhazim alakili. Maneno mazito, maneno yanasema innaka fi dari laha mudda, hakika wewe upo katika ulimwengu ambao kwamba una muda maalumu. Yani sisi tuko katika maisha ambayo kwamba kuna muda maalumu, tuko katika maisha haya. Yuqbalu fiha amalu alamili, hukubaliwa katika muda huo matendo ya mwenye kufanya. Leo tunafanya nini katika Uislamu, watukufu wa Islam? Leo ukiulizwa au tukiulizwa mimi na wewe, kitu gani unaufanyia Uislamu, utajibu nini? Kuna watu maisha yao walijitolea Uislamu, kuna watu maisha yao mpaka wanakuwa wakubwa, mvi zinaota kwa sababu ya kuufikiria Uislamu, kwa sababu Uislamu uende mbele. Leo tunatoka na mvi kwa sababu ya kufikiria dunia. Leo tunamaliza maisha yetu kwa sababu ya dunia, dunia ambayo kwamba maisha yake ni mafupi sana, dunia ambayo kwamba waliishi watu wema, waliitweza na wakaidharau. Miongoni mwao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkuta Mtume amelala kuni jamvi ambalo kwamba limemwathiri katika viungo vyake. Sayyidina Umar akalia sana mpaka Mtume akashangaa, akaambia, ya Umar, ma yubkika, kitu gani kinakuliza wewe? Sayyidina Umar akasema, nimekumbuka wale watu wa Kisra na Kaisara wanalala katika sehemu nzuri, sehemu ambazo kwamba na wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu unalala katika jamvi kama hili, unalala sehemu kama hii mpaka inaathiri. Msikilize Mtume Muhammad anamwambiaje? Aambia, ya Umar, afi shakkin anta ya ibn al-Khattab, hivi wewe unashaka wewe ya Ibn al-Khattab, unashaka wewe? Sikiliza majawabu ya Mtume. Mtume akamwambia, ulaika qaumun, hao ni watu ambao kwamba, ulaika qaumun, hao ni watu ambao kwamba ujilat lahum tayyibatuhum fil hayati dunya, hao ni watu ambao kwamba vimetangulizwa, wamefanyiwa haraka kupewa vile vitu vya dunia vile vizuri katika haya maisha ya kidunia. Sayyidina Umar ndo anatulia, anafuta machozi. Angalia sasa, hii ni zuhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa haithamini dunia. Kwa hiyo Muhammad ibn Yazdani anasoma, anasema innaka fi darin laha muddatun, hakika wewe upo katika nyumba ambayo kwamba kuna muda maalumu, inakubaliwa katika muda huo matendo ya mwenye kufanya zile amali, matendo yake yanakubaliwa. Alafu akasema ama tara almauta muhitan biha, hivyo uoni wewe Katika muda kama huo si tunatembea na umauti umetuzunguka. Tena qataa fiha amala al-amili, yani hayo mauti yanakata malengo ya mwenye malengo. Leo mtu mara ngapi leo tunaona matukio, mtu anafikiria vitu vingi, mimi baada ya miaka fulani mimi nitakuwa milionea, mimi nikifanya biashara hii. Yani mawazo yetu sisi wote watukufu wa Islam, zama tulizokuwa nazo, tunawaza dunia. Anawaza mambo mengi, ile siku anawaza na siku ile ile Mwenyezi Mungu anamchukua. Hivi hatuoni matukio kama haya? Hivi hatuoni vitu kama hivi kuwa vinatutokea watukufu wa Islam? Mwisho akasema tajalu bidhambi lima tashtahi, unafanya haraka kufanya dhambi kwa lile unalitamani. Yani leo Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu, leo tunamuasi, tunajivisha mavazi mazuri, tunaonekana sisi ni wema, lakini tunamuasi kwa kila kitu tunachotamani katika madhambi si tunafanya. Tena wataamulu taubata min qabili, na mtu anakuwa anatarajia atatubia baadaye, yani kana kwamba yeye anaongea na Allah, kana kwamba yeye anamiliki uhai ambao kwamba Mungu amempa. Na Mwenyezi Mungu alivyokuwa rahimu, unamuasi, unamaliza mpaka maasi yako, sengine unayafuatia maasi na mpaka unamaliza, Mungu hakufanyi chochote, hakudhihirishi, sio kama utafanya pale pale atakukata kata au utakufa. Lakini yote haya tunawachwa watukufu wa Islam. Yote haya tutaenda kudhihirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya kutokuwa na imani kamili katika nyoyo zetu. Lakini imani tukishiba au imani zikiwa nzuri katika nyoyo zetu, hatuwezi tukafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hadithi yetu, Sayyidina Umar anaambiwa kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Na Sayyidina Umar tunaambiwa alikuwa anapenda sana kusema, namalizia hadithi kutokamana na muda, Sayyidina Umar alikuwa anasema idha amsaita fala tantadhiri sabaha, pindi ukichelewa na jua usingojee asubuhi, kwa wewe una matarajio mimi asubuhi nitafika. Wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, na pindi ukiingiliwa na asubuhi usitaraji kuwa mimi nitafika jioni. Haya ndio maisha ya watu wema. Alafu Sayyidina Umar anamalizia maneno yake anasema wakhudh min sihatika limaradhika, patiliza afya yako kabla hujaumwa. Leo wakati sisi tuna afya, watukufu wa Islam, ndio wakati ambao kwamba wa kufanya ibada inavyotakiwa, ndio inatakiwa tujipinde. Leo tuangalia leo wangapi leo wanatamani kuwa na macho. Mtu anatamani kutoa mali za dunia nzima aweze kupata macho tu, aweze kuona hata kidogo jua. Leo macho unayo, au leo macho mimi na wewe tunayo, tunayafanyia nini? Leo macho tunayo, tunayatumikia nini katika dini ya Mwenyezi Mungu? Lakini unakuta neema kama hizi hatuzijui. Leo miguu, kuna mtu anatamani apate hata miguu kidogo aje msikitini kwa haraka, awai muda, amuwai imamu takbiratul ihram. Leo miguu ndiyo tunaitumia kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu. Leo mikono tunaitumia vizuri, mtu unaamka unaenda chooni. Kuna mwingine anatamani hata kidogo aende chooni astanji kwa vizuri. Hizi ni neema ambazo kwamba tunazo lakini hatuzipatilizi. Pale zinapoondoka ndio unakuja kujiuliza. Ndio Sayyidina, ndio al-Imam Shafi'i aliwahi kusema maneno yake akasema, la ta'sa fi dunya ala faitin wa indaka al-islam wal afiya in fata amrun kunta tas'a lahu fafihima min faitin kafiya. Al-Imam al-Jalil baada ya kutambua umuhimu wa afya akasema usihuzunike katika dunia kwa vitu vilivyokupita. Wa indaka al-islam wal afiya, hali ya kuwa wewe una Uislamu na afya. Ikiwa wewe ni Muislamu una afya, ni neema kubwa sana. Kwa hiyo mimi na wewe natakiwa tuzitumie hizi neema. La mwisho Sayyidina Umar akasema wakhudh min hayatika limautika, patiliza uhai wako kabla hujaondoka katika huu ulimwengu. Watukufu wa Islam, kutokamana na muda na mada yetu ni ndefu sana, nitawaomba mashekhe siku moja tuweze kufanya muhadhara, tueleze namna gani tunavyoipenda na kuithamini dunia dhidi ya kuiwacha akhira. Akhira ndiyo ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Na maneno ni mengi sana. Kitu kikubwa Tukiwa katika mambo haya ya da'wa, watukufu wa Islam, tufanye ukweli. Da'wa inatakiwa tuwe wa kweli. Dawa inatakiwa yale maneno tunayoongea yatuathiri sisi kwanza kabla hujaongea. Ndio kuna wanazuoni walikuwa hawataki kutoa dawa kwa sababu wanaogopa wasije wakasema vitu ambavyo kwamba wao hawavifanyi vile vitu. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya yawe ni nasaha katika moyo wangu wenye madhambi, pamoja na nasaha watukufu Waislamu, na tuweze kutumia maneno haya na hii hadithi ya Mtume ifanye kazi katika maisha tuliyokuwa nayo, haya maisha ambayo kwamba tumemsahau Mwenyezi Mungu. Namuomba Mwenyezi Mungu kila la kheri. Mpaka hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.